We, watu wangu, kama haukuwa kwa hiyo live ya Sky, you missed a lot. We, mnasema huyo mtoto ako 13 years. By the way, huyo mtoto kuna watu walisema maybe ako manipulated, maybe ako brainwashed. Lakini let me tell you something. Hey! Guys, mnaona huyo mtoto? Huyo mtoto ako na mauchungu. Huyo mtoto alipasha mtu anaitwa Shiru Stuart, mwenye alikuwa anajifanya ni close friend wa Betty Bayo, mwenye watoto wamekaa kwake after Betty Bayo kukufa and even before akiwa alive. We guys, yani Shiru Stuart alikuwa anaitwa sijui anti the so called. Eish, mtoto ako na akili bana. Mtoto alikuwa amekasirika. Mtoto alisema watu walikuwa wanaendelea na kumtumia gift, akasema si, msijaribu kunitumia hizo gift zenu, niko na pesa, I have a lot of money. We guys, mtoto alielezea kwa nini alisema yeye ndio alifuta huyo mfanyikazi, hata sio huyo Tash. We mtoto aliongea eish. But guys, yetu ni macho, yetu ni macho, tutume macho. Na you mark my words. I wish you guys you can keep this video for future reference, kwa sababu najua kitaumana. When the deal is so sweet, think twice. Hao watoto sahii wako on their own. Hakuna mtu anataka kusaidia hao watoto wakiwa kwa shida saa hii. Juu Sky ashaonesha the true colors of who she is with the brother. We, mtoto ameongea mpaka kila mtu akaingia chini ya kitanda. Watu wanasema maybe alikuwa coached, I don't know, but we, haki ya Mungu. Mtoto anasema tangu mama yangu akufe, hakuna mtu ashawahi kuja hapa, hakuna mtu ashawahi nipigia simu, hakuna mtu hata ashawahi nitumia pesa. Na mtoto akapeana warning, akasema kindly after this life dare not to call me, dare not to visit me. We. Na sasa nikajiuliza guys, muliona brother ya Betty Bayo alikuja kwa mitandao kusema vile wanakatazwa kwenda kuona hao watoto. Mukaona mpaka shosho ya hao watoto, the biological shosho ya Sky na Dani, alikuja kwa online akilia akisema amekatazwa watoto na Tash. Mpaka Tash akamwambia kama anataka watoto wapatane kotini. Sasa hapo ndio mnaniambia marafiki wataenda. Marafiki si wakienda huko watatoa siri zenye ziko huko, zenye Tash anafunikia huko, hataki zikujulikana. Walai tuambianeni ukweli saa zingine. Unaona sasa mfanyikazi alifutwa usiku. Alikuwa anaenda wapi usiku? Kwa nini alifutwa? Na Sky anaongea vizuri sana, anasema yeye ndio alifuta mfanyikazi wao. Ati anasema mpaka Dani alikuwa anamuogopa akidhani anaweza mwekea sumu sijui. Ai, sha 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 sha. Hao watoto watu watakasirika, na watu wakikasirika, hao watoto maybe in future, na siwaombei hivyo, wanaweza kuwa kwa shida na hakuna mtu atawasaidia. Kiburi sio mzuri. Na pia hawa marafiki, and now guys, I understand why Shiru wa GP, the closest friend to Betty Bayo, mwenye aliona Betty Bayo akikufa, I understand why she is always muting. Huyo mwanamke hajawahi ongea na anajua siri mzito sana za Betty Bayo na watoto wa Betty Bayo, but hajawahi ongea, hata hajawahi enda huko after mazishi imeisha. Tuliona kwa mazishi alisema atasimama nao watoto, lakini tangu huyo mama Betty Bayo ateremshwe kwa mchanga, Shiru wa GP hajawahi kanyanga kwa hiyo boma. Jiulize kwa nini, na hajawahi ongea Na hajawahi taka story ya Betty Bayo kabisa. Jiulize kwa nini? Hmm? We. Yaani Sky ameongea mpaka guys nikaogopa. Mpaka nikaanza kujiona kama mimi ni mtoto. Eish. Na hii kitu ni kama ilikuwa scripted. Juu unaona ati Tash, ati sasa Sky ameingia kwa live TikTok. Ako na walikuwa 20,000 people watching. Na hao watu Tash anatokelezea from nowhere, anaambia Sky, "Hey Sky, unafanya nini?" Sky anamwambia, "Baba, niko live TikTok." Alafu huyu Tash anamwambia, "Twende to watch family movie. Eh? Kuja to watch family movie ukimaliza." Like inakaa ni kama ilikuwa scripted hiyo kitu. Alafu huyu mtoto alisema hata pesa zangu zikikuliwa ziko na nini? Hmm? Eh? Yaani huyu mtoto eh. Na guys, ndio maana mnaonanga Kanyari amekaa mbali kidogo na hao watoto yake, ni jicho tu. Ni jicho tu huwa anatuma. Ndio maana nawaambia when the deal is so good think twice. Sijui Chiwawa anafanyia nini huyu mtoto. Now that kwa hiyo boma hakuna house girl, tell me what is happening. Am I overthinking? Okay, it's okay. Guys, listen and listen very carefully. Unaona sasa huyo mtoto, huyo Tash anatumia pesa za huyo mtoto, na huyu mtoto maybe ni kama ajui, na huyu mtoto ameshindwa atafanya nini. Lakini ile kitu yenye inanisumbua sana akili nashindwa ni kwa nini Tash alikataa family members wakienda kuonanga watoto mpaka akanyima shosho. Kumaanisha pia Tash hawezi access marafiki wa Betty Bayo kwenda kuonanga watoto. Kuna siri fiche kubwa hapo na mingi sana kwa hiyo nyumba ya Betty Bayo. Hata ni kama Betty Bayo pia ni kama aliuliwa ndio properties zake zikue zichukuliwe. Hmm? Guys, tuombee hawa watoto wa Betty Bayo na muombe sana Mungu awapee maisha marefu. Musiache watoto wenu wakiwa wadogo. Wacheni niende na waekea recording sahi.